Sasa Msimbazi kunani? Tumemtafuta LAURENCE kujua Msimbazi kunani na wamefeli wapi katika msimu ambao umetamatika, ambapo wanatakiwa kuweka sawa katika kipindi cha usajili ili yasijirudie makosa katika msimu ambao unafuatia. LAURENCE, uko sawa sawa?
Niko njema, tumeamka salama, tunaendelea na majukumu, tuna refresh kidogo akili kuendelea na ratiba za siku. Sijui wewe habari yako?
Mm, kabla tujaendelea LAURENCE, mnyama amefeli wapi msimu uliopita? Makosa hayo hatakiwi kuyafanya katika kipindi cha usajili kuelekea katika msimu ambao unafuatia.
Tanzania yetu kivyetu vyetu na mpira wetu unajieleza tofauti, lakini kwa jumla project za mpira zilivyo, unaweza kuwa unaweka malengo ya kuwa uchukue ubingwa, lakini mwisho wa msimu unawezekana usichukue. Timu ya mpira inaendelea kuwepo, palipo tulipoanguka tutarekebisha. Tumefanya vibaya, lakini hatujafanya vibaya vile, kwa sababu kwa mradi tulikuwa nao kwamba tunajenga timu, tulipofikia ni bonus ambayo wachezaji wamefanya, lakini kwa sababu ni mshabiki na ni mwanachama, matarajio yalikuwa ni makubwa, tunaweza kuhamaki. Lakini niseme kwa msimu huu hatujafanya vibaya kivyo ambavyo watu wanavyochukulia.
Mnamwataki Mangungu na kuendelea kulumbana ninyi kwa ninyi na mkihitaji aweze kung'atuka kwenye ngazi ya uongozi, ikiwa upande wa pili wanafanya usajili na kuendelea kuboresha timu yao kuelekea katika msimu unaokuja. Ameoni ya kwamba yanaweza akajirudia yale ambayo yametokea katika msimu umetamatika kuelekea katika msimu unaofuatia, juu ya hili ambalo sasa hivi linaendelea katika viunga vya Msimbazi.
Kumwataki ni uhuru wa watu. Yaani kumwataki sio kosa. Kumwambia muda mwingine kamanda labda anatakiwa apishe na wenzio, kwa sababu akipisha sio kwamba atakuwa sio Simba. Ataendelea kutoa ushauri, ataendelea kuwajibika. Kinachomwataki watu wanataka aondoke ni kwa sababu inachoonekana ni kama anapendwa sehemu zote mbili. Ukishaona mtu anapendwa sehemu mbili ni shida hiyo.
Anafanyaje?
Anapendwa sehemu mbili ambayo tayari ni shida, kwa sababu Yanga wanamfurahia, anasema aendelee kuwepo.
Wapi na wapi? Aha.
Sababu hata interview moja ya mwenyekiti wa Yanga au rais wa Yanga Engineer Hersi alisema Simba wabaki na Mangungu watawafikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo unapoona mpaka upande wa pili wanamfurahia, wanamuunga mkono, ni jambo la hatari. Huwezi kuwa na mtu ndani ambaye anaungwa mkono na adui yako, ni jambo ambalo linaleta shida. Kwa hiyo namna wa utawala ulivyo, alipofanya ni mazuri mengi amefanya, lakini inatosha, anatakiwa apishe watu wengine. Kwa hiyo unaona mtu anang'ang'ania, huenda na maslahi ambayo alionayo, kwa sababu kosa kuwa ambaye unapendwa na sehemu zote mbili. Kwa nini watu maadui wampende? Maana wana maslahi ambayo wananufaika. Ndio maana wanafika stage wanasema tuendelee naye, atatufikisha nchi ya ahadi. Kamanda kama tumemchagua, alipofikia inapaswa waje wengine wenye mawazo mapya, kwa sababu muda mwingine ukienda lesi sana unawezekana kuharibu zaidi ya pale ulipofikia. Kama watu wanamwambia apishe, ni jambo zuri apishe na watu wengine. Ndio utawala unavyokuwa, kupokezana. Akiwa nje ya mfumo inawezekana akatoa ushauri kuliko kung'ang'ania. Unang'ang'ania kwa lipi ambalo unakuwa kila siku mteja wa Yanga, wanafanya wanavyotaka. Yani mechi Simba na Yanga, Yanga sasa hivi haogopi. Yani sio dabi tena ambayo inakuwa na spirit. Mwisho wa siku hata watu wanaogopa kwenda uwanjani kutokana na matokeo yanayoendelea.
Ile kauli ya tunajenga timu tuishuhudie itajirejea katika msimu ambao unafuatia, kwa sababu kwa taarifa zilizopo wachezaji wengi wanapigwa panga kwenye viunga vya Msimbazi, tayari wataingiza maingizo tena mengine mapya mengi. Hii itafanya Simba kuweza kurudi nyuma na ile kauli ya tunajenga timu itachukua nafasi tena katika msimu unaofuatia.
Yani kinachokuja ni kwamba anasema kuna msemo ambao watu wengine tunautumia makabila mengine, wanasema yani unamuona nge lakini unachoma ukuta, unamwacha kumchoma nge. Yani unapiga ukuta wakati nge unamuona.
Kauli yako ina
Wachezaji wanageuka kuwa sadaka, makocha wanageuka kuwa kafara, lakini wahusika ambao wanatakiwa kukua ni wenyewe ambao wanaongoza mfumo wa hii timu, kwa sababu leo hii hata ukimleta Ronaldo ukamleta nani, kama mfumo wa uongozi hauko vizuri ni shida. Kama Simba tuongei kauli moja, kama Simba labda kuna siri zinavuja kwenda kwa wapinzani, ni jambo ambalo tutaendelea kubadilisha kikosi kila msimu. Nadhani tuangalie ambapo tulipo kuwatoa sadaka, tushawatoa sana, tushatoa sadaka makocha, tushatoa kafara watu wengine. Kwenye kosa lipo main point, anayeongoza huenda ndo ambaye mwenye shida, kwa sababu inaonekana lugha sio moja kutoka kwa mwekezaji mpaka mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna shida ya msigano. Kunapokuwa kuna shida ndani ya uongozi, maana kuna tayari siri zinatoka ndani ya nyumba zinaenda sehemu nyingine, kwa sababu inakuja ndani ya misimu hii minne Yanga anacheza, anachukua ubingwa. Tunapocheza naye uwanja wa Taifa pale, mara nyingi anagoma kuingia geti kuu. Anagoma kuingia geti kuu kwa sababu gani? Nani anampa taarifa kwamba Simba kuna jambo ambalo amelifanya? Miaka hii minne mechi ya Simba na Yanga, Yanga lazima aruke ukuta. Kwa nini anaruka ukuta? Nani anampa taarifa? Inawezekana tunalolipanga ndilo ambalo linaenda kwa wenzetu kufikia kuwa hivyo. Kama tuongee lugha moja, hata umlete mchezaji gani itakuwa ni shida. Kwa hiyo mwisho wa siku kutoa wachezaji kafara, nadhani waangalie wao wenyewe ndio wahusika. Tusichome ukuta tukamwacha nge. Tudili na nge kabla ya kuchoma ukuta. Tuliondoka hapa kina Chama, kina Inonga, tuliamba kwamba ni mapandikizi kwa sababu wanatumika. Leo hii kila mchezaji tutakuja tunamuondoa. Hawa nao waliopo sasa hivi wanaonekana kwamba wameingia kwenye mfumo. Kama unaacha mtoto wako anaingia kwenye tabia mbaya, ina maana wewe mwenye mtoto ndio mwenye shida. Usikimbilie kumlaumu mtoto. Mtoto akiwa mwizi ni wewe unayemlea ndio umesababisha akaingia kwenye kundi la kuwa mwizi. Kwa hiyo mwisho wa siku viongozi wenyewe ndio wanatakiwa wajitafakari kabla ya kuwa kubadilisha, kwa sababu tutabadilisha timu kila msimu. Mwisho wa siku Tunaacha tukio liko ndani, tunaishi na nyoka ndani, tunapiga sehemu nyingine. Kwa hiyo kama tunajitafakari kweli, waangalie wanaoongoza, nadhani Simba haiongei lugha moja, ndio shida iliyopo.
Kwa hiyo LAURENCE Mwapasa kubomoa kwenye ngazi ya uongozi ya hii inaonyesha wazi ya kwamba hata kama mkisajili msimu huu vipi, lakini tutashuhudia msimu mbovu tena msimu utakaoanza kwa kikosi cha Simba Sports Club, kwamba usajili watu wasipate matumaini, ijue kwamba atashuka fulani, atashuka fulani, bali kama usipoondoka uongozi ambao uliopo tutashuhudia yale yale yaliyotokea msimu uliopita. Ndio maana unataka kusema hivyo.
Ndio picha inayojionyesha, ndio ukweli ambao haufichiki, kwa sababu leo wachezaji wanaoletwa sio wachezaji ambao tulitarajia waonyeshe kiwango hiki. Wachezaji wanakuja wakiwa bora sana, lakini baada ya kufika Msimbazi mambo yanabadilika, wanakuwa sio wachezaji wale. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuangalie mfumo wetu wa uongozi, sio kila mara kubadilisha timu. Tutabadilisha timu kila msimu, tutaleta wachezaji wa kila aina, lakini kama mfumo wa uongozi hauko sawa, inawezekana kuna watu wanatumika na upande wa pili, inawezekana kuna watu wanasaliti ndani ya timu. Kwa hiyo mwisho wa siku tusitoe kafara wachezaji kila siku, tuangalie mfumo wetu wa uongozi. Tukiwa na mfumo mzuri wa uongozi, timu leo tuliwahi kupandisha vijana kina Singano, kina nani walicheza NBC na tukamfunga Yanga, vijana wadogo kabisa, lakini kwa sababu tulikuwa tunaongea lugha moja. Kama hatuongei lugha moja, tutaleta wachezaji wa kila aina. Kwa hiyo mwisho wa siku palipofikia, wasitoe sadaka tu wachezaji. Mwisho wa siku na uongozi wenyewe ujiangalie na ujitafakari, wako sawa, wanaongea lugha moja?
Shida sasa,
Kama waongee lugha moja, wajitafakari, wapishe, kuna mawazo mapya nje ya uongozi wao.
shida iko kwa mwekezaji, shida iko kwa mwenyekiti, watu wanashindwa kuelewa.
Yaani shida ni kwamba kama hamuongei lugha moja lazima mtapigana shoti. Kama kwa muda huo mwenye maslahi labda ni mwekezaji, mwenyekiti anaweza kana kampiga shoti. Kama kwa muda huo mwenye maslahi ni mwenyekiti, mwekezaji anaweza kampiga shoti. Kwa hiyo kama watu wenyewe ndani kule juu hawaongei lugha moja, kupigana shoti ni rahisi. Wanaoumia ni mashabiki, wanaoumia ni sisi ambao tuliopo. Kwa hiyo kule juu kunaonekana kuna shida kwa sababu sio lugha moja wanayoongea. Wakikosa kuongea lugha moja, hakuna mpango watapanga uweze kutimia. Lazima siri ziende kwa maadui.
Lazima
Siri zivuje kwa maadui kama wewe wenyewe hawaelewani, wenyewe hawaongei lugha moja. Kwa hiyo shida inawezekana ikawa pande zote mbili. Kwa hiyo ina maana tayari ni kama kuna mfumo wa mafahali wawili kwenye zizi moja. Mfumo wa mafahali wawili kwenye zizi moja, wanaoumia ni nyasi na vitu vingine ambavyo vinaizunguka lile zizi. Kwa hiyo mwisho wa siku ishaonekana kwamba kuna nyangumi wawili kwenye bwawa moja. Kwa hiyo mwisho wa siku fahali tunaoumia ni sisi mashabiki.
kwa maana hiyo tuendelee kushuhudia ufalme wa wananchi kwenye ligi yetu ya Tanzania, na msimu ujao pia Yanga bingwa.
Kwa namna hali ilivyo hatuwezi, yani kwa namna ilivyo kama tumenyosha mikono, kwa sababu hata shabiki wetu wa Simba tunatamka kwamba hatuwawezi. Hatuwawezi kwa sababu ya mfumo wa uongozi ulionao ndio tunaendelea kupata maumivu. Kwa hiyo kama mfumo wa uongozi unaendelea kuwa huu, ni lugha ni ile ile kwamba tayari hatuwawezi, lazima tukubali kwamba unarudisha taulo mapema kabla shule haijaanza, kwa sababu mfumo wa uongozi huu ndio unaendelea kutuumiza. Kama tunaendelea na mfumo wa uongozi huu, hata ulete wachezaji gani, Yanga atakuwa bingwa kwa kweli.
Tumekubali Yanga bingwa tena.
Kwa mfumo tulionao, uongozi wetu tulionao na Yanga jinsi ambavyo wamepanga programu zao, hatuna namna ya kupambana nao.
Ungependa kushauri nini na kuambia nini wanasimba wenzio, nini wanapaswa kufanya katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wanajinasua katika kipindi kigumu kuelekea katika msimu ujao?
Huwezi kujinasua kwa sababu kwanza walitengeneza antipapasi, mfumo mgumu sana, kwa sababu walienda kwenye mkutano, mwisho wa siku wakazuia kwamba kusiwe na usajili wa wanachama wapya mpaka wafanye uhakiki kwenye matawi. Mwisho wa siku uhakika haujafanyika. Maana wanachama waliopo ni rahisi kuwa manage, wanachama waliopo ni rahisi kuwashawishi wawe upande wao. Ukionekana kidogo unatoa makucha, unawekewa bani au unazuiwa, unafungiwa. Mwisho wa siku ndio shida iliyopo, kwa sababu hata ukiwashauri hamna kinachobadilika. Hata watu wakiongea hamna kinachobadilika, kwa sababu mfumo wao wenyewe wameamua. Ni wao wenyewe kufika stage wajisikie aibu, wao wenyewe watafakari walipofikia, walipoifikisha Simba inatosha. Japo wamefanya mazuri mengine, lakini kwa swala hili la Yanga kuwa kutoka kwenye dabi kuwa tunashindana washindani, la mwisho wa siku Yanga anaenda kufanya matokeo anavyotaka, ni jambo la aibu na ambao wameifedhesha klabu. Kwa hiyo watafakari, watoke kwenye mfumo, waingie na watu wengine.
Lakini lau ndio uongozi huu uliwafikisha fainali ambao mnajivunia nayo mpaka hivi sasa.
Tumefika fainali, lakini unavyoona umefika fainali inaonekana haina maana. Umefika fainali inaonekana haina chochote, kwa sababu baada ya kuonekana mtani kakufunga, mtani kachukua ubingwa, hiyo fainali inaonekana sio jambo lolote, si chochote. Japo tumefanya jambo kubwa, lakini inaonekana si chochote, si chochote, kwa sababu mtani anafanya anavyotaka. Umeenda kwenye mechi ya mwisho ambayo unataka kuchukua ubingwa kwa pointi moja anakuzidi. Unaenda kufungwa, unakabidhi kombe uwanjani mechi ya mwisho. Hata kama umeenda fainali inakuwa haina maana, sababu fainali kule huna ulichobeba. Unapocheza unataka kubeba kombe, umekosa shirikisho, utakuwa unataka ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo timu zote zinacheza kwa ajili ya kuchukua makombe. Kama umekosa kombe ni umefeli. Kufika fainali ni maendeleo, sio mafanikio.
Simba, kwa kumalizia, mashabiki ambao wanawatazama kama kioo, ninyi ambao mnatoka kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia Simba yenu, watarajie nini kwenye msimu ambao unafuatia?
Timu lazima iwepo, timu lazima ijiendeshe na timu lazima icheze mpira. Simba ni klabu ya mpira. Kwa namna ilivyo, kama wanaboresha benchi, wanaboresha wachezaji, kwa sababu Fadlu kabaki, wanaboresha, lakini maboresho Sawa, watashawishi maboresho, lakini imeshakuwa haina nguvu. Yaani unashawishi, unaleta wachezaji, lakini kwa namna mfumo ulivyo unakuleta unanyong'onyea. Tutaongea tunachoongea, kweli timu inaboreshwa, timu inabadilishwa, lakini kwa mfumo ambao Yanga wameweka na mfumo wa uongozi wetu ulivyo inatuvunja nguvu, kwa sababu hata tukiongea tunachoomba ni kwamba waone aibu, wapishe mawazo mengine mapya. Tuendelea kuleta wachezaji, hata kama unasema tunaleta quality, tunaleta quality. Mfumo wetu wa uongozi bado unatuangusha. Hatuna namna. Tutaongea tunavyoshauri, tunazungumza tunavyozungumza, lakini huna uwezo wa kubadilisha kwa sababu tayari ni mkutano mkuu. Kama hawajaita mkutano mkuu, huwezi kuondoa mtu madarakani. Ndio waitishe mkutano, watu wakajadili, wakubaliane jinsi ambavyo kuongea lugha moja. Shida ni moja, watu hawaongei lugha moja kule juu. Kama hawaongei lugha moja, hata huku chini tutaendelea kuumia.
Shukrani sana bwana Lawrence kwa muda wako, na imani tutakuja tena wakati mwingine kuweza kupata maoni na nasaha kwa ujumla.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Haya.